Hali ya majonzi imeshuhudiwa katika kijiji cha Koromait wadi ya Chekalini, kaunti ndogo ya Lugari, baada ya maiti ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 35 kupatikana katika sehemu yake ya kibiashara katika mazingira anayoyataja Joseph Amunyi Otieno kuwa yaliokuwa tatanishi.
Maiti ya Charlene Wangare iligundulika na wanawe baada ya watoto hao wa shule ya msingi kushangazwa na hatua ya mama yao kuchelewa mno kuamka kuwatayarisha kwenda shuleni ilivyo kawaida kwao.
Watoto kama kawaida, mama huwa anaamka mapema sana akiamsha watoto wake. So kama kawaida wanawachemshia chai ndiposa waende shule. So ile mtoto mdogo Clara ambaye alikuwa amelala na mama yake, yeye ndiye alifungua mlango akaita wenzake hao wakubwa wawili wakuje waangalie mama yake ambaye alikuwa amelala na kusema ya kwamba haamuki na hatingisiki. So wakati wale watoto wakubwa walikuja kuangalia, kweli waliona mama yao hawezi amka na hakuwa amewaandalia kiamsha kinywa kama kawaida jinsi vile huwa anafanya kila siku. So hii ndio ilifanya wakashtuka.
Watoto hao walilazimika kutafuta msaada wa majirani waliofika na kuthibitisha kuwa mama yao alikuwa tayari ameaga dunia.
Alikuwa wa kwanza kuitwa asubuhi na mtoto wake Wangari, the first born. Aliniita kuja niangalie mamake kwamba hajaamka na hashtuki hata kidogo. So mimi kukuja kuangalia napata amelala tu, amelala na haamki. Nikamuita haitiki, nikasikiza the heartbeat movement, hakukuwa na anything. So nika run tena nikarudi nyumbani kwa kuita wazazi nikuje waangalie shida ni wapi ilitokea.
Kwa mara mingi mimi na yeye huwa tunalala late sana. Mimi jana nilala saa 6 nikamwacha yeye akalala saa 7 ya usiku. Hakukuwa na shida yoyote, lakini asubuhi ilipofika nikawa nimeamka. Ninashukuru Mungu, nimeweka magoti yangu chini, nashukuru Mungu kwa nyumba. Na mtoto wake akaingia. Sasa aliponitazama akaona mimi ninaomba na akaamua kwenda kuamsha msichana wangu Cynthia. Sasa walipotoka mimi nikaendelea kuomba, kumaliza nikitoka nje hivi nakutana na msichana wangu anakimbia mbio, anasema mama, kuja uone. Kwenda kuangalia mwenzetu, tukimuita haitiki.
Tukamwangalia tunaona tu macho inaangalia na aongei na atingisiki.
Mkono imekauka kabisa. Sasa nikaamua nikaenda kwa hospitali yenye iko karibu hapa, nikaita sister akakuja, ndiye akaniambia kwamba ameenda.
Marehemu ambaye ni mfanyibiashara wa saluni anadaiwa kuendesha kazi yake ya saluni hapo jana hadi saa 2 usiku na kamwe hakulalamikia maumivu yoyote.
Lakini alikuwa mzima, alifanya kazi yake. Yeye ni msichana ambaye anashuka kwa salon. Alishuka mteja wake wa mwisho mpaka saa 2 za usiku. Alipomaliza akaandalia watoto wake chakula. Shughuli zake kama mama alisifanya tu vizuri, hakukuwa na chochote. Ni mshangao ambao tuko nao sisi wana Koromait, hatujui ni nini ambacho kilifanyika.
Sasa tumeshtuka sana kuambiwa Wangare hajaamka. Na wengine hata kama mimi nilikuwa nimetengeneza nywele ili leo akuja anishuke. Nashtuka kuja kuambiwa Wangare hajaamka.
Aidha, mmewe Isaiah Otsuni aliyekuwa kazini mjini Kakamega anasema alijaribu kuwasiliana na mkewe kupitia rununu usiku wa jana bila mafanikio kabla ya kupokea habari za kuhuzunisha kuhusiana na kifo chake Jumanne hii.
Nimeenda shughuli ya kikazi kule Kakamega. So wakati nilipokuwa nataka kuchomoka niende kazi, nikapigiwa simu nikaambiwa nyumbani mambo si mazuri. So mi kufika nikapata ni kweli hayuko. Na jana nilimtafuta kwa simu saa 2 na dakika 54, but hakukuwa anapatikana. So mi kufika hapa nikapata mambo ni hivyo.
Joseph Amunyi Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.